Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawaleta watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanapitia. Mtazamaji, mbele yako huyu ni ndugu wa yule mama ambaye mtoto wake ana matatizo ya macho, na hapa sasa hivi tunapomuona ametoka hospitali ya Muhimbili akiwa na mjomba wake. Wamekuja hapa kwa ajili ya kutupa mrejesho kwa sababu mgonjwa tayari ameshalazwa. So kwa haraka nikaona si mbaya niweze kujua mrejesho nini ambacho kinaendelea. So huyu hapa atatupa taarifa zote toka ambapo tumeanza kufanya michango, kilichopatikana, lakini pia na hatua zote za kwenda hospitalini mpaka leo hii wamefikia Muhimbili. Tutakwenda kujua mengi zaidi. Habari za sasa?
Salama vipi?
Mzima wa afya?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi unaitwa nani vile?
Naitwa Amina Mohamed.
Yule mama ni nani yako?
Mamangu mzazi.
Yule ambaye mtoto wake anaumwa?
Eh, ni mamangu mzazi.
Acha utani.
Kweli kabisa.
Nilijua ni jirani, ndugu tu.
Hapana, ni mamangu. Ni mamangu mzazi kabisa.
Mbona yule mtoto ambaye anaumwa ni mdogo wako?
Eh, mdogo wangu wa mwisho.
Basi juzi nilivyokuja nikajua labda hata hamna undugu ule, yani wa mama na nini, iko tu labda shangazi au mama mdogo au mama mkubwa.
Hapana, yule ni mamangu mzazi kabisa na yule anaumwa ni mdogo wangu.
Na huyo mtoto ambaye anaumwa mmechangia baba na mama?
Sawa, ni baba, mama mmoja baba mmoja. Eh.
Kwa maana yake huko kutoka mwaka gani?
Mi nipo kama miaka 10 hivi da.
Unaendelea na maisha yako.
Eh.
Unajisikiaje kuona mama yako anateseka na mtoto wake kama vile ambavyo ulikuwa unaona anambembeleza, anapita huku na kule, anaendelea kulea mpaka sasa hivi, kwa sababu kwa umri kama ule pale, laiti kama angekuwa mzima sasa hivi asingekuwa anahangaika kumweka mgongoni. Lakini unamtazamiaje jinsi unavyomuona anavyoteseka na mtoto wake?
Kiukweli nafsi yangu inaniumiza sana. Mama yangu katolewa kwa shida sana. Kipindi hiki ilibidi apumzike, lakini kwa hali ya mdogo wangu kiukweli hayuko vizuri, kwa sababu ikifika usiku kama usiku halali kabisa. Hata mimi mwenyewe kipindi toka amekuja juzi tarehe 7 mpaka leo sijapata usingizi, kwa sababu mama akikaa kitako kumbembeleza mtoto, kwa sababu mtoto usiku kucha anakaa kitako kwa kumbembeleza mtoto, maana usiku kucha analia. Basi na mimi usiku kucha nakaa kumwangalia mama, namwangalia we, sina jinsi cha kufanya. Kwa hiyo nabaki tu na mimi mwenyewe nalia, basi namuonea huruma mamangu kweli kweli, ila sina tu cha kufanya. Sina cha kufanya kwa kweli, ila mamangu anateseka sana na mdogo wangu anateseka. Hana tu cha kufanya, ila ndio hivyo Mwenyezi Mungu kashamuumba vile, ila anateseka sana.
Asante, poleni sana.
Nashukuru.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye ile familia yule mama?
Mtoto wa pili.
Wa pili sasa.
Eh.
Na una watoto au mtoto?
Hapana, sina.
Kumbe bado unajitafuta.
Eh.
Sawa sawa, na kazi haufanyi yoyote?
Najishughulisha tu kazi ndogo ndogo tu. Eh.
Sawa, tuendelee kujua sasa. Tulifanya kipindi, tukatangaza, tukajitahidi, kesho yake tukawa tumerusha, watu wakaanza kutazama. Kiukweli watu wengi sana wameumizwa na tatizo la mdogo wako.
Ni kweli.
Sana sana. So kilichoendelea ni nini baada ya sisi kurusha kipindi? Tupe taarifa kuanzia za watu kuwapigia simu, za michango na hatua zote mpaka mkaenda hospitalini.
Ni kweli kile kipindi kilikuwa kama sikosei ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni tarehe 7. Kwa hiyo mpaka kufikia kwenye tarehe 8 kipindi kimeanza jioni jioni kama saa 10. Kwa hiyo muda ule mama akaanza kuniambia kuna watu wameanza kunitumia message na kuna watu wameanza kumpigia simu. Na kwa ukweli kuna watu wameanza kujitokeza kumtumia mchango kadri na mtu anavyoweza. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo bado tunaendelea. Kwa hiyo ilivyofika jana ile watu wameanza kuchanga, leo asubuhi ina maana kama kwa saa 10 hivi tukaamka alfajiri tukiwa tunaanza rasmi kwenda hospitali. Tukaanzia kule Kibaha hospitali ya macho. Tulipofika pale Kibaha hospitali ya macho tukaingia pale, tulipofika tu kila kweli kila nesi nini tukapewa tu uongozi mzuri kwamba tuwaishwe tuingize kwenye madaktari. Kiukweli hatukuchelewa maana tulifika kama saa 12 hivi kasoro asubuhi sana.
Kwa sababu kule nyumbani mlitoka saa 10 alfajiri.
Alfajiri, yani tuliwahi kutoka kwa sababu kule ni mbali. Nilikuwa mimi na mama, maana ndo tumetoka nyumbani. Anko alitokea kwake ndo tulimkuta kule hospitali kashafika.
Kwa mimi na mama ndo tulifika pale, tukamkuta anko kashafika, kashatuchukulia namba ya kwa hiyo hospitali. Tulivyofika tu tukaingia hospitali. Tulivyofika tukaingia hospitali, tulivyoingia hospitali yule nani nesi akatuambia inabidi mpewe kipaumbele muingie humo ndani. Kweli tukawa tunaongea na madaktari. Walivyoongea na madaktari wakasema ile tatizo si hatuliwezi, kama hatuliwezi inabidi hapa labda muende Msasani au Muhimbili. Kiukweli kwa sababu sisi tulishawahi kupitia Msasani, hatukuona haja tena kwenda Msasani. Tukaona hapa moja kwa moja tuende Muhimbili. Lakini Muhimbili tunaianzia vipi? Kwa sababu Muhimbili pesa, Muhimbili pesa. Kweli tumetoka pale mpaka Muhimbili, tumefika. Tulivyofika tunaanza kupita dirishani. Tumefika pale hatukupokelewa haraka. Tunaambiwa hapa kama hamna bima pesa. Kweli tumeenda basi na mamangu tukaomba basi labda tuanze kufuatilia, labda tuombe kupunguziwa zile pesa.
Yaani waliwaambia mtoe shilingi ngapi?
Pesa pale yani kwanza tumefika tu tunaambiwa tukate ile kadi na 30,000 kwanza. Ehe. Alafu baada ya hapo ndo tuanze tu labda kama vile labda nini kuchukua taarifa. Lakini pesa zake ni nyingi. Kwa hiyo tulichofanya pale tukaanza labda kama tunafikiria tuombe labda kama labda msamaha, tuandike labda kama barua ili tuweze kupunguziwa zile bei. Lakini tulihangaika kusema kweli, maana pale tulifika kama saa 4 asubuhi. Tulihangaika mpaka kwenye saa 10 tukashindwa, tukaona tu basi tunaomba Mwenyezi Mungu tufanye tu hizi njia ambazo zitaingia kwenye kipesa.
Kwa nini wao walikataa kuwapunguzia hali ya kuwa nyinyi hamjiwezi, hamna uwezo? Mlivyokuwa mnaongea nao wenyewe walikuwa wanawapa majibu gani?
Ndo hivyo kwa sababu hawana jinsi, kwa sababu ndo hivyo wanasema wenyewe ndo bei ndo hizo, kwa hiyo kama hamna bima basi bei ndo hiyo. Kwa hiyo hatuna cha kuwasaidia zaidi ya hela ndo hiyo. Na mtoto kwa kusema kweli hali yake mbaya, lakini bila pesa mtoto hawezi kutibiwa. Kwa hiyo baada ya pale sisi kuanzia saa 10 ndo tukaanza kukata ile kadi, tukatoa pesa nusu ambazo watu ambao washaanza kutuchangia, maana tulitoa kwenye simu. Tukaanza kutoa pesa. Tulipoanza kutoa pesa, tukaanza kwenda madaktari kuonana nao. Madaktari wakampima pale, wakasema ili jicho moja la upande wa kulia ambalo limezidi maumivu, limezidi kutoka kile kiini kile ambacho hakina kiini cheupe wala cheusi, linatakiwa litolewe kabisa. Ili jengine ili watalifanyia tu utafiti, watakavyojua wenyewe watafanya vipi, ambapo jicho ambayo moja alifanyaje aweze kuona. Basi tukasema sawa, lakini sasa sawa, hapa inatakiwa 1,100,000 kama na 300,000 hivi wametuambia, ili mtoto kwa sababu maumivu yake makali asubuhi, ina maana ni kesho tarehe 10 waanze kumfanyia matibabu, yani kama vile operation jicho jingine na matibabu upande wa pili, ili mtoto aweze kukaa sawa. Kusema kweli pale hela tuliokuwa nayo ni ndogo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tulichangia tu, tumetoa 200,000 tu pale hospitali, hiyo hela nyingine bado hatujaipata. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kumwombea mdogo wangu na kuwaomba Watanzania, binadamu wote mlioguswa na mdogo wangu, mumchangie ili tupate pesa ya kumsaidia yule mdogo wangu ili aendelee kukaa sawa kama binadamu mwingine. Anateseka sana, namuonea sana huruma mdogo wangu. Tunaomba sana msaada wa Tanzania, wote alioguswa na mdogo wangu kwenye yale matatizo yake. Kiukweli hatuna njia nyingine ya kufanya, hatuna pesa, hatuna nini. Baba yangu mimi hajiwezi, mama ndo kama vile. Sina cha kufanya, ila tu naombea kwa Mwenyezi Mungu mupate kipato chochote, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, mwenye 400, atakayepata chochote aweze kutusaidia, sisi tutashukuru.
Sawa, poleni sana, lakini pia hongera kwa kutupa taarifa nzuri.
Nashukuru.
Lakini pia nataka tu kusema mwanzoni walimfanyia mdogo wako huduma kama hiyo, wakamshona jicho likarudi ndani likafumuka kulingana na kwamba lilikuwa latanuka likachana nyuzi. Mliwapa taarifa kwamba mtoto alishafanyiwa huduma ya kurudisha ndani lakini likatoka.
Tumewapa taarifa zote, tumewapa. Wamesema sawa tunajua, na ndio maana Ili jengine tutashughulikia, na sisi tukajaribu kuwasisitiza mara mbili mbili, kama Mwenyezi Mungu atajalia mkafanikiwa ili jengine kulitoa na ili jengine kulifanyia utafiti ambao mtakaofanyia, lakini muhakikishe, kwa sababu wenyewe wameshaliona ili jengine bado nyuzi zipo, ili ambalo anaona saizi nyuzi bado zipo. Kwa hiyo waangalie jinsi gani watakavyofanya ili kama nyuzi, yani wasishone tena, wafanye watakachojua wao, ili mradi kwanza le jicho bado sawa anaona, lakini bado linafunuka kama ili jicho lingine lilokaa wazi na lile bado linamsumbua vile vile. Kwa hiyo hata kama akitolewa lile lingine linakaa vile vile, ila tumejaribu kuwaeleza, ila tunasubiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sijajua labda kuna mbinu nyingine watakayoifanya, mimi siwezi kujua, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwenda Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi, wakaweza kufanya kama hivyo walivyopanga wao.
Mama alivyopewa taarifa hiyo, yeye alisemaje kwa upande wake?
Kwa upande wake hana cha kusema, hana cha kusema kwa kweli. Mpaka sasa hivi anakubaliana na kila kitu, kwa sababu mama anateseka, halali, anaumia na mwanawe jinsi anavyomuona, mpaka yeye mwenyewe hana amani, kwa sababu mtoto kama vile hali. Na yeye mwenyewe mamangu toka nimemuona hapa, toka amekuja juzi mpaka leo, chakula hali akashiba. Hali kumwambia mama kula, anakuambia mwanangu sina raha, mwanangu sijielewi, mwanangu hivi. Naambia sawa, lakini mama hamna jinsi, itabidi tu ule, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu mitihani. Sawa, ndio hivyo, anaokota hiki hiki anakula, lakini sio vile ambavyo mimi namjua. Kwanza kupungua. Asante.
Najua namhurumia sana mama.
Anateseka. Halali mama.
Halali kabisa usiku.
Halali kabisa.
Mtoto analia usiku na mchana.
Analia usiku kucha, kinachoniumiza jicho lile likitoka. Kwa hiyo mama masaa yote anafanya kufumba.
Na bado alifumbika.
Anatakiwa kumwangalia kila mara. Halali kabisa. Namuonea sana mama huruma. Mbona wewe sina uwezo. Sina jinsi.
Laiti kama ungekuwa na uwezo hiyo milioni ungekuwa ushaitoa.
Ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu katufanya tuwe hai. Yeye ndo atafanya kutuchukua kwa rehema zake yeye atakapopanga yeye. Sasa hela sio kitu, japo hela inatafutwa nini, hela ni nzuri, lakini kwenye uhai wa binadamu hela sio kitu. Lakini kama unayo unatoa tu, unatoa tu. Sina tu.
Unaweza kukuta hata baba kule maskini ya Mungu hata kiwanja tu hata kusema ngoja niuze hichi mtoto atibiwe nacho hana.
Hana kiukweli, kwa sababu tulihangaika sana. Yaani tulihangaika. Hii anataka tukuja, yani tulihangaika kila sehemu, tufanyeje ili mtoto aje? Tufanyeje ili mtoto aje? Maana tulipata tuna shamba letu, tukasema labda hata ile shamba tuliuze. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kila haikuuzika.
Hatujapata. Mlikosa wateja.
Tulikosa mteja kuuza.
Mlikuwa mnauza bei ghali sana?
Hapana, bei tu ya kawaida. Sidhani hata kama 500,000 ingefika, kwa sababu si tulipambania tuipate hata 500,000 kwa ajili ya bima, tupate hata bima tu, tupate cha kuanzia Muhimbili, kwa sababu hela nyingine unaweza hata ukaomba nini ukapata dawa, vipimo, lakini ukiwa na bima kidogo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya pesa. Lakini tulikosa kila kitu. Kwa hiyo ndo mpaka tuko hapa.
Na hiyo pesa ambayo nimekuambia ni 1,500,000? 1,500,000 ni kwa ajili ya operation peke yake ama kulala pale, dawa, kila kitu?
Yaani hiyo kwa ajili tu ya operation na kulala na kuamka. Vipimo na dawa bado hatujajua. Hatujajua.
Yaani hapo hata ingekuwa kuna uwezekano hata kupatikana milioni 2 hapo labda ingekuwa afadhali.
Labda hivyo, alhamdulillah, sijajua yani kwa gharama zao itakavyokuja. Lakini hapo tu vipimo na operation. Kwa hiyo dawa na ni vipimo, ni operation na kulala.
Ila vipimo na dawa hatujajua bei gani.
Kwa mtu ambaye yuko Kariakoo huko Upanga na sehemu zingine zote, Mnazi Mmoja, Posta, anataka afike kule, si ndio? Ehe, anataka afike pale ambapo mamako yupo. Unaweza kutajia wodi pia ambayo yupo?
Pale si pale tumempeleka tu kiukweli, maana hii ilikuwa ni usiku mpaka tukafosi tu, maana alikuwa kule na madaktari muda wote na madaktari. Kwa hiyo si tuliomba tu tuonane naye angalau hata tumuage, ndio tukaambiwa pale atakuja hii jengo la watoto tumsubiri pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda kesho ndo tutajua amelazwa wodi gani, ila lile jengo la watoto lile hatujajua wodi namba ngapi mpaka muda huu hatujajua. Ila
Kwa mfano mtu ambaye anataka ende akaulizie pale, anauliziaje?
Ataulizia ni yule mtoto anaitwa Naifat Muhammad Hassani na yule mamangu anaitwa Fatuma Ahmad Rashidi.
Kwa watu akiulizia tu inakuwa rahisi.
Rahisi kumpata hata pale wale walinzi pale, wale pale mwanzo pale nini papokezi wanaweza kumjua hivyo.
Kwa maana yake kesho asubuhi pia
Asubuhi lazima niende, lazima niende kwa sababu
peleka chakula ama?
Lazima niende nitamtafutia mamangu chochote chakula akale, kwa sababu kule pia mazingira ya kula pia magumu. Magumu sana. Chakula bei.
Sawa, pole sana kwa yote ambayo mmepitia na Mungu ataendelea kuwabariki. Mimi naamini raundi hii itakuwa nzuri kwenu na ndugu zetu wako wengi wataendelea kutazama ile habari na watazidi kuwachangia, sawa?
Nashukuru kaka.
Kwa maana watu waliowachangia 200,000 tu.
Ni 200,000 tu. Tunashukuru hata hivyo, tunashukuru. Ila ni 200,000. Ila naomba Mwenyezi Mungu naombea wepesi wazidi kutupa zaidi ya hiyo 200,000. Ila mtoto akae sawa.
Sawa, mtazamaji, nadhani umemsikiliza binti wa mama yetu ambaye anaitwa Fatuma, si ndio, au Mama Naifat ambaye anaumwa sasa hivi na kwa muda huu hapa yuko Muhimbili, jengo la watoto. Ukienda pale ukauliza jina la mtoto ambaye ni Naifat lakini au mama ambaye ni Fatuma, itakuwa rahisi kumpata. Ukiulizia pale atakuelekeza, atakwambia amekaa wodi gani, itakuwa rahisi. Lakini yote kwa yote tunashukuru kwa ndugu jamaa na marafiki ambao mliguswa mkaona si mbaya, mkamwanzishia safari, amepata 200,000 si haba. Tunaishukuru pia, ni pesa kubwa kwa sababu alikuwa anatamani kuuza kiwanja chake hata 500,000 ilishindikana. Maana yake hata kama angekuwa ana uwezo wa mtu akaja akasema nataka nikichukue kwa 200,000, ilikuwa tayari anakiuza kwa sababu ya uhaba wa pesa ambao alikuwa anauhitaji kutokana na tatizo la mtoto wake, kwa sababu amesema kwamba wakati mwinginewe pesa haina thamani sana kwenye uhai. Kwa kinachotakiwa ni kupata pesa ili utimize kile ambacho kinakuhitaji kukitimiza, kwa mfano kumtibu mtoto wake. Kwa hiyo binti yake ameshaongea, umeona ameumia kwa namna yote, amemsikitikia sana mama yake kwa jinsi ambavyo anateseka. Tuungane kwa pamoja tuweze kumchangia vile tuwezavyo, ili mradi tu waweze kuendelea na matibabu kama kawaida. Unaweza kututajia pia namba au hujaishika?
Yes, nishika.
Haujaishika eh? Sawa, mtazamaji, chukua hapo chini katikati kwenye habari hiyo, ndo namba mahususi ya kuweza kutuma mchango ambao utakuwa uko nao. Ichukue hapo, kisha ichukua hapo, tuma chochote ulichokuwa nacho. Na wakumbusha, hii si habari kwa ajili ya kusikiliza na kupita. Hii ni habari kwa ajili ya kufanya michango. Hautakiwi kupita bila kutoa hata 1000. Watu wameangalia viewers 2000. Wale 2000 mngetoa kila mtu 1000, huyo mama sasa hivi angekuwa na milioni 2. Na wasii tena kwa mara nyinginewe, jitahidini. Usisite kupita. Yule ni mtoto mdogo wa kike tena. Hakustahiki hata mateso yale anayopitia. Ni mdogo sana. Na umri wake ni miaka 4. Kwa hiyo anateseka angali mdogo, hajui maisha ni nini. Amezaliwa tu lakini kaanza kuishi katika namna ya mateso mpaka leo hii ana miaka hiyo 4. Tuchangie, tujiunge kwa pamoja kwa ajili ya kuchangia tuwezavyo ili mradi huyu binti aweze kupata afadhali na kufanyiwa matibabu kama ambavyo amesema. Unaweza kuongea neno lako la mwisho kwa ajili ya watu wote wanaokutazama sasa hivi.
Mimi nawashukuru. Nawashukuru pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, mpate riziki, mpate kumchangia mdogo wangu apate kupona.
Mtazamaji, sisi tunaishia hapa, lakini pia usisite kusubscribe kwenye Sad Moment TV kwa sababu kuna vitu vingi zaidi vinakuja hapo kwa ajili ya watu wa Sad Moment. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.